Watu ni kuongea. Sasa nilikuwa nauliza, unaweza nisaidia na 50 bob ya fare?
Aje. 50.
50 bob peke yake.
Hata 50 huwezi pata kwa mfuko yako.
Sina, si unajua tu
Hata 50 huwezi pata. Unani
Kwani wewe ndio nimeoa ama ni huyu?
Eh, busema.
Sasa umetoka wapi kuja kuniitisha maji saa hii?
Wewe una nitoa hizo vitu unavaa.
Ona dadi hizi ni nini anavaanga?
Vitu gani? Vitu gani?
Ni manini hizi anavaanga?
Tena mtoto wangu. Wachana na mtoto
Hizi vitu anavaa
Ona hadi huku anakaa aje.
Nini nakuumia nini wewe?
mama mkora. Huwa hata anavuta bangi.
Huwezi toka huko kuja kutupigia kelele
Ah,
Anavutanga bangi.
hapa.
nani?
Dadi niliona na ule kijana
Mam,
Wewe unajua nitakugonga wewe?
anaitwa Jemo.
Unajua nitakugonga?
wewe.
Mambo Mama Liz.
Poa.
Ai, mbona hutaki kunisalimia?
Sasa ndio unafika tena. Kwani siku hizi umepata nini? Kila wakati tu mara unakuja umechelewa, mara unakuja tu vile unataka. Ni siku hizi.
Sasa unaona huku ndiko nilikuwa nakwambia. Hadi hiyo greenhouse nitakuuzia. Unaona hadi mahindi au hii mandizi nitakuuzia.
Mandizi. Na huku mahindi pia.
Pia hii mahindi ni yangu.
Imefika wapi hiyo shamba? Hiyo yote hiyo inaenda hivyo ama?
Hivyo unaona imefika hadi huko chini, unaona huko?
Huko mbele hivyo.
Huko chini kabisa. Na hii nayo huko kwa mti huko inafika huko, huko. Huko ndiko inafika. So ndio sasa nilikuwa nakwambia.
Sasa hata hatuwezi ongea kitu kingine, lazima kila siku ni kupiga kelele, kupiga kelele.
Nini? Wewe ni unafanya kelele ipatikane kwa nyumba.
Kwa nini?
Juu sasa ni mzurura yako, mzurura yako
Sasa mzururo na watu wanatesana na huko wanapigana, wengine wanakatana na panga. Sasa sifai kusuluhisha hizo maneno.
endelea kukua tu nini kijana, sijui ni kijana ama ni mzee ama ni kaguks ka nini ka hii kijiji yote.
Sasa Mama Liz, surely unaweza niambia hivyo?
Kila wakati napatana na watu huku kwa barabara wakisema hii wanataka babalizi, wanataka babalizi.
Kwani Mama Liz nikuulize, kwani ile mapenzi yetu iliendanga wapi? Nikikuoa, nikikuja kwenu kutembea,
Hiyo mapenzi ilienda wakati yenye ulijifanya wewe ni mtu wa kijiji hapa. Juu hakuna wakati familia yako hivyo itawahi simama na amani sababu yako.
Sasa unataka ni resign?
Si kuresign, unalipangwa. Umeanza kulipwa.
Sasa Mama Liz, hata kama silipwi, wewe ni wa kanisa ni wa kanisa pale mbele.
Chukua resignation letter za huko.
Mama Liz, nini mbaya?
Kanisa ni kusema nini? Wacha nikwambie kitu moja yenye uele yangu. Hii maneno yote unashindanga kwenda nisikize.
Ulisema tukifanya harusi Mama Liz, ulisema kitu ya kwanza utanipenda nikiwa na kitu na sina.
Nikasema nini?
Saa hii nilitafuta mahali, nilikutafutia mahali, kahawa yenye unauza ni yangu.
Sasa hiyo wakati ulikuanga na heshima.
Haya, mbuzi zenye unakamua unauza ni zangu.
Saizi ni heshima hauna. Ni heshima umekataa nayo.
Ah, Mama Liz, surely nini mbaya?
Ni heshima umekataa nayo. Kama saizi bado mimi nashughulika vile familia yangu itakaa na tu unakuja tu unaingia tu vile unataka saizi.
Sawa. Sasa mimi
Ni nini umefanya cha familia ya maana?
sikiza baby wangu.
Nini umefanya ya nini? Bibi wa nani?
Wacha.
Acha kunitatia maneno ya kitambo kitambo hata nilisahau.
Ai, Mama Liz surely. Sasa ni nini? Hebu tumalize hiyo maneno. Ako wapi Liz?
Na hiyo bei nilikuwa nimekwambia, sasa unaona utawezana ama?
Bei iko sawa, lakini nilikuwa na shida aje. Na wewe wenye ni kijana mdogo, umekuwa aje kwa kuwa ni mali yote?
Nani? Mimi naona kama mimi ni mtu mdogo. Si angalia mwili bro.
Wewe ni kijana mdogo hiyo nikikuangalia hivyo. Wewe ni kijana mdogo sana.
Unaona mimi kiaje huoni mimi ni mtu mkubwa?
Yes, wewe ni mkubwa lakini wewe ni kijana mdogo sana nikikuangalia hivyo bado.
Sasa unataka kumaanisha aje ununui shamba?
Si ati sinunui, pesa iko, lakini uko na nini hizo vitu zote ndio
Ehe. Vitu ziko, sina kwambia babangu alikufa. Eh? Na alikuwa amesign kila kitu ni changu. Si unaona?
eh,
So hii shamba pia kuna gari huko na nyumba kubwa sana.
huko mbele.
Kuna nyumba na gari.
Kwa hiyo hata nyumba bado iko hapo.
Nyumba iko kubwa sana ya room 16.
16 rooms.
Ya. So nilikuwa naonelea tufike huko kuonyesha nyumba.
Kwa nyumba kwanza tuende.
Tuachane na hiyo mambo ya kitambo, mambo ya makelele. Eh? Si tu sikiza Mama Liz.
Mambo ya makelele. Wewe unaonanga kelele, mimi sionangi kelele kwa hii nyumba.
Sasa sikiza, polea, si mambo ni kuongea na watu wanasikizana. Mimi nakupenda sana kasichana kangu.
Sasa ndio nimekuwa kasichana kandogo.
Nakupenda sana.
Wakati yenye unazurura kwa mtaa uonangi uko na kasichana.
Saa hii tuko na miaka, saa hii tumekaa na tunafaa tupendane. Unajua watu wenye wanazeeka ndio wanapendana kabisa. Kama sasa kama singekuwa nimetafuta vitu huku, vitu za zenye zinawasaidia. Liz alisoma nini secondary na hiyo pesa ya nini ya kahawa.
Ati?
Ni nini baya?
Ati Liza akafanya nini?
Kwani okay, ni sawa basi. Sasa mimi ni mtu wa serikali. Nataka kuna kitu iko hapa.
Kitu gani?
Hii kitu nataka Ni sponsorship.
Sponsor ya nini?
Serikali, si usikize. Si usikize.
Ya nini?
Liz nataka aende shule.
Nasikiza. Aende shule wapi?
Si aende university na kuna sponsorship.
Excuse me.
Sasa nini?
Excuse me. Yaani wewe tu unazura huko umekuwa mtu wa Red Cross, si ndio? Unaenda tu unaokota makaratasi huko unanipelekea mtoto wangu huko, si ndio?
Sasa mimi nikiambiwa nitafunzi ni
Excuse me, mtoto wangu ako shule. Umesikia?
sasa ni alienda lini na huku niambia.
Mtoto wangu ako shule tafadhali.
So mimi si mzee wa boma.
Alienda, hiyo ni mambo yangu. That's why I used to tell you one thing. Nimeishi nikikwambia kitu moja hivi, mambo yangu na familia yangu ni mimi naijuanga. Hujui mahali natoka. Usinipate kwa hii kitu udhani mimi sifikiriangi. Think up, chukua pepa zako.
Sasa mama Liz, surely hii ni pesa amelipiwa
Take your papers and live with them. Kulipiwa na nani?
sina serikali.
Unaangalia, unaniangalia hivyo mimi unaona kama sina miguu?
Alienda lini? Wacha niulize, huku ni kwangu, huku ni kwangu Mama Liz.
Ni miguu naona sina.
Sasa kama unataka tuongee hivyo, nikuulize, huku ni kwangu.
Excuse me boss. Niruhusu. Hata kuna text zinaingia ziko na maana kukuliko tafadhali.
Liz ali uka Mama Liz, ukapeleka mtoto
Tata utafanya nisione. Embu kwanza ngoja nisome kwa
surely, ukapeleka mtoto university hukuniambia alienda wapi?
mtoto wangu ako shule, ako UN saa hizi.
Wapi?
Mpigie simu. Ndio maana huwezi jua mahali mtoto yako yuko.
Ukampeleka na hukuniambia.
Ulimpigia simu? Kabla ufike hapo ungekuwa umempigia. Resignation ukienda kuzifanya ungekuwa ushamuuliza.
So Mama Liz, mimi si mwenye huku. Wewe sasa ni wewe ndio.
Wewe si mwenye huku kwa sababu mimi hata kitu yenye imenishangaza ni moja. Unaniangalia unaona mimi ni mlemavu, si ndio? Mimi ni mlemavu eh? Yani mimi ni widow kwako, si ndio? Unachukua tu mavitu unaenda unazungusha mtoto wangu kwa kijiji yote ukimuomba ombea. Eh, umekuwa wa Red Cross, si ndio?
Surely Mama Liz.
Mtoto wangu na serikali nakujanisha wapi?
Surely, surely ile mapenzi tulikuwa nayo, ile vitu nimetafuta, saa hizo vitu sasa zimekuwa ndizo sasa surely, so huku si kwangu.
Najiweza. Najiweza tafadhali. Najiweza. Chukua karatasi uende. Kwako ama kuwe kwa wengine, hiyo sijui ni nini hapo inakusumbua. Mtoto wangu ako shule.
Surely Mama Liz, huku si kwangu. Mtoto anaenda shule bila mimi kujua.
Wacha ni, lazima akose kujua. Kwa sababu ya nini? Ulipiga simu kamuuliza kwa wapi? Ile time yenye ulikuwa unafanya resignation irudie tena.
Last
Ulipiga simu kamuuliza Liz, where are you? Did you?
nishawahi lala nje nalalanga huku. Ushawahi niamusha unaniambia hata kama nimefika usiku, nimefika.
Hii masaa yenye unafika ni yenyewe, hii masaa yenye unafika sasa.
Na mbona ungeniambia? Si nimekuja kuliko kukosa kukuja. Ungeniambia, uniambie Lisa nataka kwenda shule na mimi nilikuwa najua.
You want to harass me? You want to harass me?
Si mambo na kukuharass.
You want to harass me?
Si mambo na hivyo. Keti hapa tuongee, keti hapa.
Hizi ni eti, ni acha kunisumbua akili.
Keti. Keti hapo. Wacha tuongee.
Sasa huku sasa ndipo nilikuwa nakwambia.
Oh, hii ndio nyumba yenye ulikuwa unaniambia.
Hii ndio nyumba.
Hmm?
Hii ndio nilikuwa nakwambia 16 rooms.
Aha. Na gari ukaniambia iko, gari iko wapi?
Gari iko ile side nyingine ya parking. Tutaenda tu nikuonyeshe.
Naona huko unajua ni vijana kuamini saa zingine inaweza kuwa ngumu na
Madam. Hey.
Unaitwa nani madam?
Oh, sister.
Ah, poa.
Mambo. Simame. Mama. Usimame watu ni kuongea. Hey, kwani uko na haraka unaenda wapi?
Niko na haraka.
Hey, tunaweza ongea kidogo, si ndio?
Tunaongea tuongee nini?
Kuja kuja hapa, si uondokee magari. Kuja kuja hapa.
Ai, hapana. Hapana.
Kuja.
Tunaongea tuongee nini?
Sasa si unaitwa nani? Mimi naitwa Paul.
Mm.
Unaitwa nani?
Ukiniangalia hivyo unakaa kuitwa nani?
Sasa si uniambie. Sasa unajua mimi si Mungu na siwezi jua.
Ah ah. Eh ah. Hebu niangalie uone kama nakaa kuitwa nani?
Mimi ni Ejo mrembo.
Eh? Ah, mrembo.
Jina sasa huwezi itwa mrembo.
Naitwa mrembo.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Nje.
Unaitwa Je?
Mm.
Jina poa. Na mimi naitwa Paul.
Mm. Mm.
Si kuja kuja hapa tuondoke magari. Sasa mbona uniogope?
Unajua nakuogopa, acha nikukae mbali. Eh, eh.
Usiniogope. Sasa umetoka wapi?
Mm?
Kwenu ni wapi?
Nimetoka na huku naenda na huku.
Unaenda kufanya?
Mm?
Naweza kupeleka ama?
Hapana. Ai. Nakaa kuendanisha na mtu kama wewe?
Sasa si unipe namba basi juu maybe tutapatana next time ama nikuite mahali nitakuwa nini.
Mm. Sina simu.
Mbona niweke namba, nipe namba.
Sina simu.
Huwezi kosa.
Sina. Kama sina.
Unaona mrembo kama wewe huwezi kosa namba.
Eh?
Na uko mrembo by the way, ulikuwa umeumbwa.
Na kama sina.
Uko mrembo.
Serious?
By the way una smile poa juu.
Mm.
Nisi unipe namba, nipe namba.
Sina simu.
Namba ni 07.
Sina simu.
Nipe namba.
Sina simu.
Sasa mbona uninyime namba?
Ama unipei nikaange nayo?
Hauwezi kosa simu. Ah, simu ni mingi, simu ni mingi huko.
Utaenda tu
Ah, huko humu hata nikikuletea ni mingi.
Unaenda utafuta mahali nikuandikie unipei nikaange nayo.
Sawa, kwanza andika hapa yako, alafu si nitakustua ni
Alafu nikishaandika.
si sasa nitakuwa na namba yako, sasa tutakuwa tukicommunicate kutoka hapo.
Sawa. Na iko na password ama?
Weka. Nimetoa password, weka.
Oh.
Na wewe ni mrembo walai.
Hiyo najua.
Acha ni isave.
Eh.
Isave J. Uko na simu hapo ni hakikisha ama ni yako?
Hapana, nilikwambia hiyo nimekupea ya mom.
Lakini huwezi nidanganya, si ndio? Sasa wacha mchezo. Mama na yeye ataleta shinda.
Serious? Hapana, hiyo hainanga shida.
So nikipiga naweza kushika.
Lakini saa usipige saa hii, usipige usiku. Usiku ni mimi nakuanga nayo.
Sasa si ama nikupeleke na huko unaenda?
Hapana.
Mbona?
Ah ah.
Mbona?
Hivyo tu.
Sasa unakuanga wapi?
Eh?
Unakuanga wapi?
Mimi nakuanga job huku.
Umemaliza shule?
Nakaa form 4.
Kai. Hey, ni venye unakaa myoung. Wewe ni mrembo.
Eh.
Hey.
Oh. Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi nafanyanga kazi tu huku. Ni mimi hii kijiji yote hii ni mimi nimesimamilia.
Ukusimamilia aje?
Mimi ndiye chifu wa huku.
Chief?
Yeah.
Ah.
So nimekaa huku.
Eh.
Huku nimezaliwa huku.
Na mbona unakaa kama umeoa?
Sijaoa.
Serious, ha?
Sijaoa.
Najua wanaume wa siku hizi tunawaogopa.
Hapana. Sasa nilikuwa nimeoa miaka mingi.
Ai, ha.
Kitu 7 years huko lakini tukanini.
Hapana, mi sijui mbona naona kama umeoa.
Hapana, sijaoa. Mbona juu ya hizi?
Ai, hapana.
Ah, zi.
Hivyo tu nakuangalia naona tu kama umeoa.
Hapana. Hii mimi na venye naka na venye nakaa ka kijana.
Ah, serious? Ah, wapi?
Ai, hapana.
Nani unachungulia?
Ni venye naona unajua sasa kama ya, si bibi, siwezi kuwa na bibi, si nilikwambia sina bibi.
Bibi. Bibi? Eh, wa, nyinyi tunawajua.
Bibi alikufanga miaka mingi sana.
Tunawajua. Tunawajua.
Hapana.
Unakaa
Sasa umeenda.
sawa.
Je? Eh?